Huku hayo yakijiri, waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki amesema kwamba watabatilisha leseni ya maeneo ya burudani ambayo yatakiuka masharti ya serikali. Akizungumza katika kaunti ya Nandi na Trans Nzoia, Kindiki amesema pia maafisa wa usalama waliohudumu kipindi kirefu katika eneo moja watalazimika kuhamishwa hadi katika maeneo mengine.
We have placed the problem of drugs, illicit alcohol, and psychotropic substances as one of the priority national security threats, and we are clamping down on all unlicensed premises and destroying their capacity to manufacture poison to sell to the people of Kenya. We are also revoking, we have already revoked all licenses across the country that were issued contrary to national law, which demands that alcoholic premises or premises selling alcohol must not be close to education facilities and other parameters that are provided for in the law. That program is going on well across the country, including here in Trans Nzoia.
Na huku hayo yakijiri, mtazamaji, jioni ya leo mahakama